Na wasiwasi vimetanda kwa Zari the Boss Lady na familia kwa Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Tiffah Dangote kuonekana kuwa anakuwa kakasi sana katika malezi yake. Mwisho wa siku bana, mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa ukuaji wa Tiffah Dangote bana anakuwa kakasi sana, na mwisho wa siku watu wakapata wasiwasi kusema kwamba labda yasije yakamkuta kama yalomkuta Paula Kajala. Na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa Zari ndiye ambaye ana jukumu zito kabisa la kumlea Tiffah Dangote. Kama unavyojua bana, mtu mzima Diamond yuko zake Bongo na mishe zake nyingi huaga anafanya nchini Tanzania. Afu mwisho wa siku pia Zari ndiye ambaye anakuaga anakaa sana na Tiffah Dangote. Kwa hiyo pale ambapo inaonekana kabisa mara nyingi mtu ambaye analelewa sana na mama yake huaga mwisho wa siku mambo anakuaga ni mabaya mbeleni. Nazungumzia kwamba single mother mara nyingi sana inaonekana kwamba kwenye upande wa malezi ya watoto wa kike huaga wanafeli kinoma noma. Na nikukumbushe kwamba hiki kimethibitishwa pale ambapo tuliona kabisa Kajala Masanja pamoja na Paula na situation vile ambavyo ilikuwa, na mwisho wa siku pale ambapo majanga mengi yametokea sana katika kipindi hichi, pale ambapo Paula Kajala bana mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma. Mara leo yupo na Rayvanny, mara mwisho wa siku tumemwona yuko na Harmonize, mambo alikuwa mengi kinoma noma. Mwisho wa siku pia huyo huyo Paula Kajala akapelekea mpaka mamake ambaye ni Kajala Masanja kushikiliwa na jeshi la polisi, ama wote kushikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba katika swala la malezi, hapa ndipo ambapo wakurungwa wengi sana wanachanganyikiwa kuhusiana na malezi ya Tiffah Dangote, pale ambapo inaonekana kabisa Zari ndiye ambaye anamlea sana Tiffah Dangote kuliko baba yake. Mara nyingi sana katika familia, baba kama hatapata nafasi yake ya kumlea mtoto, basi mwisho wa siku mambo huaga yanakuwa ni mabaya kinoma noma. Nikukumbushe pia P-Funk Majani ambaye ni baba wa Paula Kajala aliwahi kusema kwamba yeye siye baba wa Paula Kajala kutokana na kile ambacho Kajala Masanja alikuwa nacho pamoja na Paula Kajala. Mwisho wa siku akatoa laana kusema kwamba yeye siye baba yake Paula Kajala. Sasa kile ambacho kimetokea ndo hichi ambacho sasa hivi tunakiona kuonekana kabisa Paula Kajala kama kashaharibikiwa hivi, kwa sababu ni mtoto mwenye umri mdogo sana. Mwisho wa siku majanga amekuwa ni mengi sana kwa upande wake. Sasa kile ambacho kiliendelea katika upande wa Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja, hichi ndicho ambacho kinaumiza watu wengi sana kichwa, baada ya kuonekana kabisa ukuaji wa Tiffah Dangote anaendelea kukua, na isitoshe bana, Tiffah Dangote ni mtoto wa kike tofauti na Nillan. Sasa mwisho wa siku bana, inaonekana kabisa kile ambacho kinaendelea bana, inawezekana pia matokeo mabaya ama matokeo hasi yanaweza kampata mtu mzima Diamond Platnumz. Mwisho wa siku ushauri umekuwa ni mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa mashabiki wanaona kama kuna nafasi fulani hivi ambayo Diamond anatakiwa ifanye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto wake Tiffah Dangote asiangukie katika mikono ya watu wabaya, ama asiangukie katika kile ambacho kinasemekana kwamba malezi mabaya ambayo yatampa hasara kubwa sana baadaye, ama yatampa matokeo hasi katika kile ambacho atakuwa anakifanya Tiffah Dangote. Sasa ngoja nikupitishe kwenye zile comment ambazo hizi zimekuwa ni kama ushauri kwa upande wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady. Na kama unavyojua bana, mara nyingi sana watu waga wanasemaga kwamba lisemalo limo, ama kama halimo basi linakuja, au sio? Yaani kama halipo basi linakuja, kwa sababu mara nyingi kile ambacho uwaga anakizungumza Wakurungwa mara nyingi uwaga kinatokea, si ndio? Sasa sijui Wakurungwa uwaga wanajikuta kina nani. Hiki ndicho ambacho wamekiandika mashabiki. Wa kwanza kabisa kaandika hivi: mtoto wetu kuwe kwenye maadili mema, usije kuwa kama Bing Paula, okay, Bing Tiffah, si ndio? Hiki ndicho ambacho amekiandika. Mwingine tena akasema kwamba usije ukawa kama Paula. Wengi sana wameonyesha kusema kwamba huyu Tiffah bana inabidi asifate kile ambacho alikifanya Paula Kajala, kwa sababu Paula Kajala bana mambo alikuwa ni mengi sana kwa upande wake. Vita ilikuwa ni kubwa sana katika pande mbili, hasa upande wa Harmonize pamoja na upande wa Kajala Masanja pamoja na Paula Kajala. Kwa hiyo mwisho wa siku kabisa kwenye upande wa malezi, jukumu zito kabisa ambalo linatakiwa lifanyike katika upande wa malezi ya mtoto wa kike ni baba pamoja na mama. Na kama ikatokea labda baba hayupo, hapo ndipo ambapo kuna njia nyingine mbadala ambazo mzazi wa kike anaweza akazitumia kwa ajili ya kumfanya basi mtoto wake wa kike akakuwa katika maadili mazuri. Sasa issue imekuja kuwa kubwa pale ambapo inaonekana kabisa Zari mwenendo wake katika maisha yake ambayo anakuwa anaendesha ni maisha ambayo hayatakiwi hata kuigwa na mtoto wake ambaye ni Tiffah, kwa sababu Tiffah anaona kabisa mamake vile ambavyo anabadili wanaume. Nazungumzia kwamba kuna kipindi ambapo tulimuona Zari yuko na Dark Stallion, alafu mwisho wa siku pia Tiffah alikuwa anashuhudia sasa yale maisha ambayo alikuwa anafanya Zari, mwisho wa siku inaweza kaa ni mabaya kila mwanaume kwa upande wa Tiffah, kwa sababu atakuwa anaangalia na akahisi kwamba hii ndo namna ambavyo maisha yanabidi yaendelee. Yaani akaangalia akaona kwamba labda hapa ndipo ambapo inabidi tushikilie kwenye kuishi, si ndio?
Kwa hiyo kile ambacho anakifanya Zari mwisho wa siku kinaonekana kwamba si sahihi sana kwa mtoto wake wa kike. Hii inaweza kampelekea pia Tiffah Dangote kupata matokeo hasi ambayo hayatamsaidia kitu chochote, si ndio? Umesikiliza kupitia KIM Media, pia kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba una subscribe, unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa fupi ya kukutaarifu kuwa mjini YouTube mambo yamewaka kinoma noma, yani kimeumana kinoma noma. Sikiliza, katika mwaka huu hapa 2021 hakikisha unashare kile ambacho unakitazama kwa shughuli zako kupitia KIM Media, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Huu umekuwa ni wimbo mzuri sana kwa upande wako, kwa sababu hakikisha kwamba ukisubscribe unakuwa kwanza kabisa kutazama matukio yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ, tunakusogezea kupitia KIM Media, kwa sababu KIM Media tumehakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako ama kwa upande wako, si ndio? Always tunahakikisha kwamba naingia kitaani na kuletea kilichokuwa bora, alafu mara nyingi sana huaga tunaingia kitaani, yani tunasakura huku na huku kwa ajili ya kuletea umbea mkali kabisa exclusive, ama story zote kali exclusive, alafu unakuwa ni wa kwanza kabisa kuzitazama kupitia KIM Media. Hichi ndicho ambacho tumekubarikia kupitia KIM Media, si ndio? Hakikisha pia unawatonya shikaji zako kuhusiana na kile ambacho kinafanyika kupitia KIM Media, maana mambo ni moto kila siku, mambo yanazidi kukolea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hakikisha kwamba hupitwi na chochote kupitia KIM Media, si ndio? Asante sana kwa wewe ambaye kila siku una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kinoma noma. Mimi naitwa Otman Roja, asante sana kwa timu nzima KIM Media, asante pia kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Asante, till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.